Nikaribishe kinara wetu Raila Amolo Odinga. Karibu baba.
Haya. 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 Amani mosi mirembe. Mirembe handi. Muli moyo. Asanteni sana. Tumefika hapa kwa mwaliko wa chama chetu cha ODM tawi la Vihiga. Na mimi nikiwa hapa najihisi niko nyumbani, niko kwa watu yangu. Kwa mimi niko na furaha sana kurudi tena hapa Vihiga. Nataka nikuchukua nafasi hii kwanza kutoa shukrani kwenu kwa kutukaribisha hapa siku ya leo, na kwa vile vile yale ambayo nyinyi mmefanya mwaka ya juzi. Nilikuja hapa tukaongea pamoja na nyinyi hapa, mkanihakikishia kwamba nyinyi mtafanya na mkafanya. Lakini yule mama yangu, yule mama Finya yule, akasema yeye alifinywa mchana. Sasa sisi vile vile watu wa ODM tulifinywa mchana. Azimio sio? Lakini hata ingawaje walitufinya, imekoma kwa koo. Ile chakula imekoma kwa koo yao, imekataa kuteremka, inawanyonga. Nasikia kila mara kwa mara. Sasa mimi nimefurahi kuona vile nyinyi mmejitayarisha kwa chama. Natoa shukrani sana kwa gavana wenu hapa, Mheshimiwa Ottichilo. Ottichilo ni kijana yangu huyo. Tumekuwa naye kwa bunge, akafanya kazi mzuri sana kule kwa bunge. Ndio nikamwambia yeye aweze kuja kusimama kama gavana hapa Vihiga. Tena amekuwa amebaki kama mwanachama wa ODM kamili. Tena nataka kushukuru sasa seneta wenu huyo Osotsi. Osotsi alikuwa kule kwa ANC, wakamdhulumu yeye. Nikamwambia wewe wachana na hiyo mambo ya ANC, ingia kwa chungwa. Si ameingia kwa chungwa? Si amefanya vizuri? Si ndio? Sasa haya yako hapa anafanya kama seneta na anafanya kazi mzuri. Wanasema nyota nzuri inaonekana alfajiri, sio? Ndio. Sasa mimi naona hata Alada vile vile anajaribu hapo. Nyinyi ndio mtaamua, sio? Nyinyi mtaamua. Lakini kwa wakati huu kitu muhimu ni kujenga chama chetu cha ODM. Hata Alada vile vile ni mtu yangu sana. Yeye ni mwenyekiti wetu wa kule Nairobi, nimefanya kazi nzuri kule Nairobi sana. Sasa chama ndio ngao yetu. Chama ndio nguzo yetu. Kama chama yuko na nguvu, ndio sisi tuko na silaha, sivyo? Mnaona wale jamaa Ambayo walichukua hivyo ushindi wetu, wameshindwa kufanya kazi. Sasa wanataka kurudisha nchi yetu katika ile utawala ya kiimla na kidhalimu. Msikie mzee wangu huyu, mzee Omido. Mzee Fred Omido ni chuma ya zamani. Yeye walikuwa pamoja na Jaramogi wakati ile, Dennis Akumu walikuwa naye, hata Tom Mboya walikuwa naye wakati ile ya ubeberu. Yeye ni chuma ya zamani na yeye ni mtu ambaye ako na ufahamu na uzoefu. Ameambia nyinyi vile mambo yalikuwa. And then they say the more things change is the more they remain the same. Sio? Ameambia nyinyi vile walikuwa wanapelekwa kwenye ikulu kufanya uchaguzi wa kotu. Na wakifanya uchaguzi wanaambiwa hamjafanya vizuri. Hawa jamaa tusipojihadhari na kujikinga, tunaweza kurudi katika utawala kama ile ambayo ya zamani. Jamaa anataka kurudisha Kenya kule. Ndio maana kwanza alianza kwanza na bunge. Bunge wameshika mateke sasa. Bunge haina nguvu. Imehasiwa. Bunge imefinya makende. Haina makende tena. Bunge sasa sheria inatoka Ikulu na inapitishwa kwa bunge siku hiyo hiyo hiyo. Hakuna bunge. Hawa bunge kazi yao sio ni mambo ya CDF, kugawanya CDF na kupewa pesa kwenda usafiri huko Australia. Chukua rafiki yangu mchana waenda naye Dubai, enda kia kule Canada na kadhalika. Hakuna chochote. Alafu Wetangula wanazunguka hao na kuja kufanya harambee hapa. Bwana Speaker. Speaker anafanya vile imetoka kwenye Ikulu. Sheria mbovu kama zile za section 2A zinapitishwa kwa bunge siku moja. Bunge ni kama sasa, bunge na executive imekuwa ni kitu kimoja. Sasa ile ambayo imebaki ni mahakama. Na nataka sasa vile vile kushika mahakama teke, iwe kama mahakama vile vile ni part ya executive. Sasa yeye anasema ukiamua vile yeye hataki, hataheshimu uamuzi wa mahakama. And he will defy and ignore the ruling of the court. Hiyo ni mwanzo wa udikteta. Hiyo ni mwanzo wa udikteta. Mahakama hata kama imeamua vibaya, wewe uko na nafasi ya kufanya apili. Japokuwa kama ile mahakama kuu ambayo inaitwa Supreme Court. Unajua sisi tulidhulumiwa. Maana Bwana Chebukati hakufanya haki. Alitangaza matokeo ya bandia. Na tukaenda mbele ya hiyo mahakama. Mahakama ikatupa kesi yetu nje. Na tukamheshimu. Kama tungekuwa Ruto tungesema hatuheshimu uamuzi wa mahakama, Wakenya wajitokeze na wafanye maandamano. Singefanyika? Ingefanyika. Lakini sisi tuliheshimu, ingawaje ilikuwa dhidi yetu. Sasa huyu jaji mkuu Madam Koome anasema anataka kufanya mazungumzo na Ruto. Hiyo ndio mwanzo ya kuregesha kamba. Hakuna haja ya mahakama kufanya mazungumzo na Ruto. Mahakama imesema ya kwamba kama wewe hukubaliana na uamuzi wa mahakama, wewe fanya kata rufaa. Tayari there is an active court case in court which I mean the court has made a law, court has made a ruling, and the executive has appealed, and the matter is before the court, is supposed to be decided on the 25th of this month. The Chief Justice is talking about having a dialogue with the executive, which has got an active case in the court. That is how to compromise justice.
Let the judges do their thing independently. We want to tell the Chief Justice not to compromise the position of the courts. She already took a position. There's no need for dialogue. If I have a case in a court, I don't need to go and negotiate with the judges. There's no need for negotiations. Either I am right or I'm wrong. Either it is black or it is white. That's what it is. But if you want to compromise the judiciary and negotiate with the executive over this kind of dispute, then we are saying you are yourself going to compromise the country. Kenyans must stand firm so that we protect these institutions that were created in this constitution. You have the executive, the judiciary, the legislature, and the independent commissions, as has been said, and let them remain independent and interdependent. This is a point I wanted to make today with regards to the judiciary. Lakini wacha nirudi kwa chama sasa. Nimesema chama ndio nguzo yetu. Kama chama yuko na nguvu, sisi tuko na nguvu. Chama ndio ngao, chama ndio mkuki, chama ndio uta, chama ndio mshale ya kushika hatamu ya utawala katika taifa letu. Kwa hivyo tunataka chama yetu iwe na nguvu kuanzia mashinani huko chini chini. Alafu vile vile sera yetu ihubiriwe kwa wananchi wetu. Sisi kama chama cha ODM tuko na sera sanifu, sera ya ujamaa ya kidemokrasia, kwa kimombo inaitwa social democracy. We are a social democratic movement which believes in fairness in terms of distribution of resources in the country. We're saying that we want to use the private sector for wealth creation, but you must also see that the wealth that is created is proportionately distributed among the population of the country. We are very strong in terms of protection of human rights. Tunasema kuna haki tano muhimu ya binadamu. Haki ya kwanza ni haki ya kuishi, the right to life. Haki ya pili ni haki ya kupata chakula, the right to food. Kila Mkenya mpaka awe na haki ya kupata chakula kama yeye ako ana njaa. Tatu, the right to health, haki ya usalama ya afya, right to health. Kila Mkenya kama yeye ni mgonjwa, ana pesa au hana pesa, aweze kupata matibabu ya kutosha. Nne ni the right to education, haki ya kupata elimu. Kila mtoto ambaye amezaliwa katika taifa letu, wazazi wana pesa hawana pesa, aweze kupata elimu sawasawa kuanzia nursery kupitia primary, secondary mpaka chuo kikuu. Tano, right to work. Kila Mkenya ambaye amefika umri ya kufanya kazi aweze kupata ajira ili aweze kupata riziki ya kupata chakula ya kulisha watu yake, familia yake. Haya ni haki muhimu zaidi katika chama chetu cha ODM, a Social Democratic Movement. Kwa hivyo hawa waandishi wa habari kila mara kwa mara wanasema ati oh, vyama vya Kenya havina sera na kadhalika, sijui wanasoma wapi. Sisi ukiweza kusoma manifesto yetu, tuko na sera sanifu kama ODM. We have a clear ideology which is enshrined in our constitution. So we want to bring these changes. Hiyo ni sababu tulisema wakati tulikuwa tunafanya campaign ati tukishika hatamu ya utawala, kwanza tutahakikisha kwamba Wakenya wote wana chakula ya kutosha, na yule mtu ambaye hana chochote, yule maskini ambaye ni hohehahe hawinde, atapata nguruwe 6 kila mwezi. Na wale wamama ambayo wana watoto na hawana mabwana, single parent mothers, tulisema watapata msaada kutoka kwa serikali. Kwa upande afya tulisema tutaleta Baba Care. Baba Care. Angalieni tofauti Baba Care na Ruto Care. Siona kuna tofauti kubwa. Siona kuna tofauti kubwa, ni kama usiku na mchana. Yale yalikuwa ni porojo tu ambayo alikuwa anasema ati oh, tutaangalia ati mahasla, mama mboga, jua kali, boda boda. Yale yote yalikuwa ni maneno matupu tu, kama mazushi ya punda. Sasa sisi tunataka kuona kama tukishika hatamu tutaweza kutekeleza haya yote. Kwa sababu tunataka watu wengi waingie ndani ya chama cha ODM. ODM ndio mkombozi katika taifa letu. Mko tayari? Mko tayari? Mama, mko tayari? Leo tunaanzisha leo hapa mambo ya recruitment ya members. Jana tulikuwa Busia. Mwezi wa Disemba tulikuwa huko Siaya, Homa Bay, Migori, Kisii, Nyamira, Kisumu. Kesho tutakuwa Bungoma. Tukitoka hapo wiki ijayo tutaenda Lamu, tutakuwa Malindi, Kilifi, Tana River, Taita Taveta, Kwale, Mombasa. Baadaye tutaenda Garissa, Mandera, Wajir, kule Marsabit na kadhalika. Kenya mzima, ODM ni chama cha taifa ya Kenya yote. Leo tuko Ingo. Leo ni siku ya Ingo. Tunaanzisha leo hapa. Tunataka vijana waingie ndani ya chama. Vijana waingie ndani ya chama kwa wengi. Wale wazee ambao wamechoka hapo chini waende juu, waache nafasi kwa vijana hapo chini. Sawa sawa. Na wamama waingie kwa chama kwa nguvu sana. Wamama ndio maua ya chama. Si wamama ndio maua ya chama? Wamama mko tayari? Mko tayari? Nataka wamama waingie kabisa ndani ya chama. Nilisema juzi na hata jana kwamba ODM chama ni kama mto. Mto, unajua maji ingine natoka kwa mlima huko, na ingine inaingia ziwani huko chini. Sasa maji mpya kila siku inatoka huko mlimani inakuja. Hiyo ni vijana hapo chini peke yake. Hapo katikati tuko na wamama. Pande nyingine tuko na wale veterans ya chama. Alafu tuko na wazee wa chama. Tuko vile vile na wasomi wa chama, sio? Chama inakuwa na nguvu. Sababu kama yuko na nguvu ndio taifa inakuwa na nguvu. Si sawa sawa? Mko tayari? Mko tayari?